Maarufu kama Ungo, wanafanya nini hapa?
Kombolela, kombolela, kombolela.
Kuna watu hapa wanatoa mimba na bado wanajiita mabinti na kumbe ni mama za marehemu. Mnakusikia wanafanya nini hapa?
Wanacheza kombolela na Mungu. Kombolela, kombolela, kombolela. Asalamu alaikum. Waalaikum salamu. Ni mtanange dume, Simba dhidi ya Yanga. Hawa ni watani wa jadi, dabi ya Kariakoo. Tunamwona Ramadhani Kayoko ndiye refali wa leo, na mshika kibendera ni Dennis Msigwa, na refali wa kati pale tunamuona ni Amani. Sasa mpira umekwisha kuanza. Chama Klatusi fundi wa Lokomenti Furniture anampa BM3 Bernard Morrison, anampa John Rafael Boko. Boko anampa Saidi bin Juma Ndemla. Ndemla anamtafuta nani huyu? Anamtafuta Shomari Kapombe. Show me the way. Anamtafuta nani tena huku? Anampa John Rafael Boko. Simba anapiga 1-2 hapa. Anampa Rally Bwalya. Arabi Super Nairo anamtafuta tena ni Nyoni, kisu cha buchani huyu. Anamtafuta tena Jonas Gerard Mkude, Nungu Nungu Master. Anampa MK40 Striker Meddie Kagere, kifaru cha kinywa randa, ananyanyua mashabiki wa Simba Sport Club. Kuna watu wanakwenda kuangalia mpira na Sabato, hawa wanafanya nini?
Kuna watu hawatoi sadaka kanisani, kazi yao kubwa ni kuangalia watoaji na kuwahesabu. Wanafanya nini hawa? Wanacheza kombolela na Mungu. Kombolela. Kombolela. Ni baba alizima ovyo. Ni baba alizima ovyo.
Kabisa.
Kazi kutongoza vitoto vya shule, katongoza wazee wenzako. Je, wanafanya nini hao?
Wanacheza kombolela na Mungu.
Kombolela,
kombolela, kombolela, kombolela, kombolela, kombolela.
Chekecheo la Bwana, chekecheo linapita, chekecheo la Bwana, chekecheo linapita, ola chekecha wazinzi, chekecheo linapita, na wazinzi nao hawako salama, chekecheo linapita.
Chekecheo la Bwana, chekecheo linapita, chekecheo la Bwana, chekecheo linapita.
Ola chekecha wachawi, chekecheo linapita, na wachawi nao hawako salama, chekecheo linapita, chekecheo la Bwana, chekecheo linapita, chekecheo la Bwana, chekecheo linapita. Ola chekecha wazinzi, chekecheo linapita, na wazinzi nao hawako, chekecheo linapita. Imba! Chekecheo linapita, chekecheo linapita. Ola chekecha wala zaka, chekecheo linapita, na wala zaka nao hawako salama, chekecheo linapita. Imba!
Chekecheo la Bwana, chekecheo linapita, chekecheo la Bwana, chekecheo linapita.
Ola chekecha washirikina, chekecheo linapita, na wazinzi nao hawako salama, chekecheo linapita.
Linapita, chekecheo la Bwana, chekecheo linapita.
Ola chekecha wambea, chekecheo linapita, na chekecha wambea, chekecheo linapita. Imba watoto.
Chekecheo la Bwana, chekecheo linapita, chekecheo la Bwana, chekecheo linapita.
Ola chekecha wanafiki, chekecheo linapita, na wanafiki nao hawako salama, chekecheo linapita.
Nani kanigusa? Nani kanigusa? Nani kanigusa? Swali aliuliza Yesu.
Nisamehe Bwana wangu, ni mimi nimekugusa ili nipate pona. Miaka 12 nili mgonjwa mimi, nimekugusa, nisamehe Bwana wangu.
Wakati fulani mahali kulikuwa na mwanamke mgonjwa aliyetokwa na damu takriban miaka 12. Yule mwanamke aliona mkusanyiko mkubwa ukimfuata Yesu, akasema hakika nitakwenda. Akaenda akagusa pindo la vazi la Yesu, na kwa kuwa alikuwa na imani alipona ugonjwa wake.
Mwanamke alimgusa Yesu katika pindo la vazi lake. Yesu katahamaki, kauliza nani kanigusa? Wapendwa, tunaishi katika kipindi kigumu tena cha hatari. Shetani anatumia uwezo wake wote kuhakikisha kuwa anawahuzunisha na kuwatesa wana wa Mungu.
Tena ameleta ugonjwa hatari ambao ni korona. Imekuwa ni tishio kwa ulimwengu wote sasa. Wapenda tuchukue tahadhari stahiki, kwani miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Lakini nimewahi kusikia nukuu fulani inayohuzunisha, lakini pia ndani yake ina fundisho zuri sana. Bila shaka madamu anaijua. Madamu, waweza kutukumbusha?
Nami nitawakumbusha. Nukuu hiyo inasema kama ifuatavyo: hakika pesa sio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Na nukuu hii iliandikwa na kijana mmoja ambaye alihuzunishwa sana na kifo cha baba yake mzazi. Alitokea katika familia moja iliyokuwa yenye utajiri mkubwa sana na hali yao ya kiuchumi ilikuwa ni nzuri. Katika nchi yao walikumbwa na ugonjwa wa korona, lakini kwa sababu ni nchi ambayo imeendelea, walikuwa wanapatiwa huduma ya gesi bure. Lakini yule baba alifariki.